Wapi leo?
Ndugu yangu, yani kitu kilichotokea.
Umeambia shuka liko wapi leo?
Kwanza tabidi nikirudi, yani yule mtu nitamuuliza unashabikia timu gani? Akinijibu nitakuja kuwapa majibu kwamba yule mtu alinichelewesha kwa sababu yuko upande fulani. Bwana, ni hivi, ni kwamba kitu kimoja mimi nilichumia, ujue mimi shuka langu huwa si alifuliwi na mtu yoyote, linafuliwa katika dry cleaner, wale wanaofuaga nguo wale.
Mtu yupi? Sio kweli.
So kweli tena. Mimi ndo nakwambia. Na kama unataka kuamini, yani baada ya mechi kuisha tufunge safari, usafiri ni nao. Ujue mimi washabiki wa Yanga usafiri tunajitegemea.
Mambo mazuri.
Hatudandi daladala sisi. Sio unakuwa kama watu wengine akishatoka uwanjani daladala Mbagala iko wapi? Kiki kiki utakuja kuumia bure.
Chuma unayo.
Chuma ninayo. Kwa hiyo kama nataka kuamini, tukitoka hapa tuende mpaka sehemu ambapo nilipeleka.
Utanipa lift hadi hapo Riverside hapo.
Wewe tatu ukitaka mpaka nyumbani mimi nakupeleka. Yaani sio Riverside tu peke yake. Hata ukisema bwana nitaomba lift tunanipeleka nyumbani, mimi nitakupeleka hadi mlangoni. Isipokuwa kwamba ndio hivyo tena. Kwa yule mtu nimepeleka kufua shuka langu ili nipendeze leo. Matokeo yake hajafua, nampigia simu anasema ameenda msibani. Pale kafunga. Kwa hiyo ina maana yani nataka nikwambie kitu kimoja. Umeona hii jezi? Nimetoka kununua hapo sasa hivi. Kwa sababu yani nimekuja bila jezi.
Ni mpya inaonekana mpya.
Jezi zenyewe zote ziko huko huko. Yaani nimekuja bila jezi. Sasa mimi ni kweli mimi mwana Yanga niingie nikaiangalie Yanga nikiwa na nguo ya nyumbani kweli?
Unajua kama usingeniita hapa hivi nisingejua, maana nimekuzoea na mashuka.
Wengi wamenipotea. Yaani hawaja, yani kwa ujue mtu hasa ambao hajanizoea anaweza kujua kama huyu ni mtu wa kawaida, kumbe mama yangu.
Kumbe sio mtu wa kawaida.
Kwa ndo hilo kitu kama hicho. Kwa hiyo tuendelee na mambo mengine. Haya masuala ya shuka wameshanilostisha leo, sijaje na shuka. Jezi nimenunua hapo kwa sababu mimi sijai kununua jezi, sijai kuvaa jezi. Yaani na jezi nyingi, lakini jezi hii nilikuwa nishanunua, lakini kuna mtu kaninyang'anya. Kwa hiyo nimenunua jezi sasa hivi, nimenunua jezi 45,000 pale wanauza.
Sio mbaya, hongera sana. Bwana, ligi kuu imerejea leo, mchezo wa kwanza dhidi ya Kagera Sugar. Wanankurukumbi.
Kwanza nashukuru ulivyosema ligi imerejea leo kwa sababu
Unanitafutia kesi wewe.
yani Yanga ikiwa inacheza ndio ujue ligi inacheza, inaendelea. Yaani kama Yanga haichezi huwezi kujua kinachoendelea duniani.
Niambie.
Haki ya mama tena. Yaani kama Yanga haichezi huwezi jua kama Azam anacheza. Kama Yanga haichezi huwezi kujua kama Singida anacheza. Kama Yanga haichezi huwezi kujua kama Fountain Gate wanacheza. Kama Yanga haichezi huwezi kujua kama Simba wanacheza. Kama Yanga haichezi huwezi kujua kama KMC wanacheza. Kwa yani Yanga ikiwa inacheza ndio utajua idadi ya, yani ndio utajua kwamba ratiba ya mechi zinaendaje.
Hatari.
Yani Yanga ikiwa inacheza kwa sababu yani hapa ndio unajua kabisa kwamba, na nataka nikwambie kwamba yani Yanga inacheza leo, Simba anacheza kesho.
Kwa ligi ni lini sasa?
Ligi ni leo. Kesho ni bonanza.
Kwa hiyo mtani angekuwa ndo anaanza kucheza leo ingekuwaje?
Unajuaje kama anacheza? Nina imani kwamba wewe mwenyewe ungeshtuliwa bwana, kwani hujui kama kuna mechi leo?
Njoo kazini.
Lakini Yanga ikiwa inacheza ratiba zote mnazo.
Unaringa sana. Nimeambiwa mnaenda kuunga kifurushi cha masaa 24 leo.
So 24 tumeunga kifurushi cha yani cha msimu mzima.
Unlimited.
Yani limited, yani kwamba yani itakapokuja kufikia kwamba tarehe ya kumalizia ligi ndio kifurushi kinaisha baada ya dakika 90 kumalizika.
Unlimited.
Yani Yanga anachukua ubingwa ndio kifurushi kinaisha. Yani kifurushi kilichoungwa ni cha limited.
Unlimited.
Ndio hivyo hivyo.
Sema unlimited.
Bwana ulimi.
Sema bwana. Si mmesema mashabiki wa Yanga mmesoma sana.
Kusoma sawa, tumesoma sawa, na ndio maana tunasema kwamba wana Yanga tunajivunia kwamba na tuna mausafiri yetu.
Ndio, sema unlimited.
Kwa hiyo ina maana kutaja sio sababu ya kusema, kwa sababu ushataja kila mtu atasikia.
Ndio niambie sasa. Sawa, taja.
Bwana oya
Unlimited. Unlimited.
ulinipeleka shule wewe.
Kwa hiyo kesho leo mnamshusha mtu bwana.
Leo tunamshusha mtu pale na tukishuka, yani akishuka leo hapandi mpaka ligi inaisha. Kama hawajapiga screenshot wanasemaga ile, kama hawaja screenshot ile ya msimamo wa ligi, kama hawajapiga ile pale basi hawapigi tena.
Screenshot. Kwa hiyo unawakumbusha apige cha mwisho mwisho. Unawakumbusha apige leo.
Afu habari ya saizi dada, habari ya saizi poa.
Unapenda warembo?
Nafahamiana naye yule. Nafahamiana naye.
Hajakujua sababu unashuka.
Hajanijua, hujanijua kwa sababu sina shuka Inaweza ikawa. Bwana. Kwa hiyo ni hivi, ni kwamba Kagera tumesema tumemwandalia dozi.
Kagera mnawaambiaje?
Kagera kaandaliwa dozi, hata kila tano zinamtosha. Ila akijichanganya zitazidi.
Tano tu. Unasema hata kila tano, maana tano ni kidogo.
Ni kidogo. Hii ndio maana nimesema hata kila tano zinamtosha, ila akijichanganya zinazidi.
Ujue sisi wana Yanga tunasema gusa achia tukachukue ubingwa.
Sio tuende kwao tena. Sio tuende kwao tena.
Gusa achia tukachukue ubingwa.
Sio tuende kwao tena.
Hiyo ilishaisha. Yaani
Kifurushi chake kime expire.
kimeisha toka na MCI ile. Hiyo kwanza tunasema kwamba gusa achia tukachukue ubingwa.
Kwa hiyo tuende kwao ime expire.
Kwa sasa tunasema kwamba wana Yanga tushikamane. Tusitoke kwenye leli, tushirikiane. Alafu tukishashirikiana, yani tuwasupport viongozi, tuwasupport na wachezaji. Angalia watakavyofanya balaa.
Alafu leo Ikangalombo anacheza. Mchezaji mpya yule.
Sasa mimi na imani kwamba yule achezi anaenda kufanya mazoezi, ana mechi yake tarehe 8 mwezi wa 3.
Kuna Israel Patrick Mwenda. Mechi hivi. Ina balaa.
Yaani hapa wanataka kuanza kumweka sawa, mwili uzoee. Yaani ukae sawa. Sasa siku ukikaa sawa, akiingia uwanjani watu watataja miili, yani baada hajatoka uwanjani hata unakuaga kuna yule anayesema kwamba Yanga dakika zimeongezwa ngapi? Hata wataenda kuomba vipaza sauti pale useme kwamba jamani na umri wa miaka kadhaa. Yaani hapa anaenda kuweka mwili sawa.
Hiyo tarehe 8.
Hiyo tarehe 8 hapa anaenda kuweka mwili sawa. Baada ya kuweka mwili sawa, atakapokuja kurudi kwenye mfumo wake watakuja kuimba haleluya.
Bwana kila la heri.
Nami nashukuru.
Baada ya mechi.